Hello, now Dr. Abubakar hapa. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya kila siku ambazo vinahusu masomo mbalimbali. Tega sikio, comment hapo chini, share, like, subscribe ili usipitwe na video mpya. Lakini vile vile mtafute Dr. Abubakar ili aweze kukusaidia kama una tatizo lolote ambalo unaona linakusumbua kwa muda mrefu, ikiwemo sukari na matatizo mengine. Karibu. Na sasa ndugu zangu wenye matatizo ya kisukari, unapoona tayari umepata dalili ambazo nitazitaja hapo, jua kabisa umeshaingia kwenye madhara ya kisukari. Mwanzo mwanzo unaweza ukaona sasa uwezo wa macho unaanza kupungua, kwenye mikono au kwenye miguu unahisi kama ganzi fulani hivi au maumivu ya kuwaka moto au kuchoma choma, lakini kadri muda unavyokwenda ile ganzi inakolea na ule uwezo wa kuona unapungua kwa kasi kubwa. Lakini mwingine ndio unakuta akipata majeraha aidha kwenye miguu kwa sababu ile ganzi inakolea, kwa anaweza akajichoma au akakanyaga mwiba, msumari bila kuhisi. Kwa hiyo yale majeraha madogo madogo ambayo yanajitokeza yanakuwa kwake ni makubwa, kwa sababu mtu akishakuwa na sukari akipata jeraha tayari lile jeraha linachimba, linaongezeka na linakuwa kubwa. Na lakini vile vile unapoona sasa ule uwezo, hisia za kushiriki tendo la ndoa zimeanza kupungua kwa kiasi kikubwa, na inapita wiki, mwezi, husi chochote, na ndio mwanzo wa familia nyingi kuweza kuvunjika, ndoa nyingi kuweza kuvunjika. Ni kwa sababu sukari ina kawaida ya kushambulia kwenye ile mishipa ya damu mpaka kwenye ile mishipa ya fahamu midogo midogo, na ndio maana unakuta zile hisia zinakuwa hazipo, na kwa sababu vile vimshipa vidogo vidogo vinakuwa tayari vimeanza kupata athari, na ndio maana hata uwezo wa kuona ulipungua, na ndio maana ukapata mpaka gani, kwa sababu inashambulia kwenye mifumo ya umeme, manake kwenye mifumo ya taarifa, mifumo ya nervous system. Na kwa hiyo ukiona hisia zako za kushiriki tendo la ndoa zimeanza kupotea kwa kiasi kikubwa, jua umeshaingia kwenye madhara ya kisukari. Lakini vile vile ndugu yangu, ukiona tayari unaanza kupata changamoto za UTI pamoja na fungus ambazo zinatokea kwenye sehemu za siri, zinajirudia mara kwa mara. Leo umetibu UTI, kesho umetibu fungus, lakini zinajirudia mara kwa mara, jua tayari umeingia kwenye madhara ya kisukari. Lakini pia ndugu yangu, ukiona tayari presha yako inaanza kupanda, jua kabisa hayo ni miongoni mwa madhara ya kisukari. Lakini unakuta mwingine sasa ile UTI kwa sababu inaendelea kukomaa na ile pressure inapoendelea kuzidi, manake hata na figo zinaanza kupata shida. Kwa hiyo unaweza ukakuta ndugu yangu huyu sasa tayari miguu inaweza ikaanza kuvimba, au mwingine unaweza ukakuta ndio anaanza kuhisi uchovu ambao umepitiliza, akitembea kidogo kashachoka. Mwingine mapigo ya moyo ndio yanaenda mbio sana. Mwingine kizunguzungu kwenye masikio anaanza kusikia kama filimbi kelele, kwa sababu pressure inapanda. Hivyo basi na miguu inapokuwa inaendelea kuvimba kule, manake tayari na figo zako zimeanza kupata shida. Na kwa hiyo ukishaona umeanza kuingia kwenye dalili kama hizo, jua kabisa hizo ni dalili za hatari kwako. Hakikisha unatafuta matibabu mapema, na ikikupendeza nitafute, kwa sababu mimi Dr. Abubakari ni mtaalamu, nimeshawasaidia wengi wanakuwa na sukari. Na kwanza, kwa sababu tunatumia dawa za asili kabisa ambazo tunazitengeneza wenyewe hapa hapa Tanzania, hazina kemikali yoyote. Lakini pili, unapewa ushauri wa lishe ambao uko tofauti na ule ambao umeuzoea, na ndio maana sukari yako ndani ya wiki moja tu, hata kama ilikuwa inafika 30, 25, unakuta tayari imeshakaa kwenye nomo. Lakini ndani ya wiki 6 unakuwa umeshapona sukari na kuanza kuruhusiwa kutumia vyakula ambavyo kwa sasa hivi unaviogopa, isipokuwa utaelekezwa namna ya kutumia kiafya zaidi. Kwa hiyo nitafute kwenye namba hizo, lakini usisahau kusubscribe na kulike na kushare kama uko wapi, kama uko YouTube, lakini kama uko Facebook gusa hapo Hapa chini gusa hapa, kuna alama ya kukoa, unaweza ukapiga au ukachukua namba za simu ukanipigia. Usisahau kunifollow kama uko Facebook au Instagram au TikTok, unifollow, lakini dondosha comment hapo, lakini yasiwe matusi. Uliza swali lako ujibiwe, ndugu yangu. Na kama umechoka kutumia dawa za kisukari kila siku na umechoka na hayo madhara ambayo yanakusumbua kila siku, nitafute mimi. Nimeshawasaidia wengi. Ndani ya wiki 6 unakuwa umeshapona na kuanza kuruhusiwa kutumia vyakula vyako. Tunapatikana Mafinga, Iringa, pamoja na Chalinze, Pwani. Lakini kama utakuwa uko karibu na vituo vyetu vya Mafinga, Iringa, tutakufanyia na vipimo, sababu tuna vipimo ambavyo vinachunguza mifumo yote ya mwili. Kwa hiyo wale ambao wako karibu, karibu kwenye vituo vyetu, lakini kama uko mbali usijali, kokote ulipo tuwasiliane, mimi nitajiridhisha tatizo lako, halafu utapatiwa tiba kokote ulipo na kupona tatizo lako la kisukari. Karibu sana.